Wizara yetu inasimamia na kutekeleza sera ya TEHAMA ya mwaka 2016. Na mojawapo ya jambo ambalo tunasimamia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na utaalamu wa kutosha katika sekta ya TEHAMA, ambayo utaalamu huo na ujuzi utasaidia katika kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Na leo tumeona mojawapo ya juhudi ambazo tunazozifanya za kuwa na mashirikiano mazuri kati ya industry, lakini vile vile na serikali, lakini vile vile na vyuo vya elimu ya juu au taasisi za elimu. Jambo hili ni muhimu kwa sababu ndipo mahali ambapo utaalamu aidha unapotengenezwa au unapotumika au unapodhibitiwa. Sasa kwa namna hii mashirikiano kama haya yataleta tija kubwa kwa taifa letu. Na ndio maana leo tumekuwa hapa tukishirikiana wenzetu kuona kwamba namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao wanapita katika taasisi za elimu wanapata mafunzo kwa vitendo. Lakini vile vile wale ambao kule mahali wanapokwenda kupata mafunzo haya wanajua lengo la kitaifa la kupata wataalamu wa kutosha wabobezi katika maeneo mbalimbali ya kitaalamu katika masuala ya TEHAMA.
Lakini pia suala la ajira limekuwa ni changamoto.
Ni kweli, lakini ajira inategemea kwamba tunategemea kwamba ujuzi ambao wanafunzi wetu watakaopata waweze vile vile hata kujiajiri. Tumeona kwamba TEHAMA ni sehemu ambapo kunaweza kutokea fursa mbalimbali. Kwa hiyo haitakuwa tu kwamba tunawafundisha kwenda kuajiriwa, lakini vile vile kuwafundisha namna ambavyo wanaweza kujiajiri kutokana na fursa mbalimbali ambazo ziko katika TEHAMA.
Labda wito wako sasa kwa both waajiri pamoja na vijana ambao wapo katika hiyo sekta.
Nitoe wito kwa waajiri pamoja na wadau wote waweze kushirikiana na sisi katika kutengeneza vipaji, kutengeneza ujuzi na utaalamu ambao utasaidia kuleta utatuzi wa matatizo ya nchi yetu kupitia TEHAMA. Na kwa namna hii tunaweza kupata products mbalimbali ambazo zitasaidia kujenga uchumi wetu, na vile vile si ajabu tukaweza vile vile kuuza utaalamu huo nchi za nje na kupata fedha za kigeni.
Kwa majina mimi ninaitwa Jane Gonsalves, ni mratibu wa mabaraza ya kukuza ujuzi Tanzania. Mabaraza ya kukuza ujuzi Tanzania yanasimamia majukumu mbalimbali, lakini jukumu mojawapo ni la kuhakikisha kwamba mahusiano kati ya waajiri na vyuo ambavyo vinajengea uwezo vijana ni mazuri. Na hili ni kuhakikisha kwamba basi vijana wanaotoka vyuoni wanapata sehemu za kujifunza, sehemu ya kazi. Kama tunavyofahamu kwamba ujuzi ni kitu muhimu, pale ambapo vijana wanatoka vyuoni wanatakiwa kuwa na ujuzi stahiki, na wanaupataje ujuzi stahiki ni kupata nafasi ya kwenda kufanya mafunzo sehemu za kazi. Vijana ambao hawakuenda chuoni au hawajapita vyuoni pia wanapata ujuzi sehemu za kazi. Wapo vijana wengi, ukiangalia pia hawa vijana ambao ni mafundi simu kwa mfano au mafundi redio walioko mtaani, na wenyewe pia wanapata ujuzi sehemu za kazi. Lakini wale wana utaratibu ambao pia serikali imeweka. Serikali ina utaratibu wa kuwatambua na ule ujuzi wao na kuwapa vyeti ili waweze kukubalika sehemu yoyote ambapo wanaweza kwenda kuomba ajira. Kwa hiyo soko la ajira kwa kawaida huwa linataka vijana wenye ujuzi, na sisi kama sekta binafsi tunasimamia swala hilo la kuangalia soko la ajira linahitaji nini, hasa kwenye sekta hizi ambazo ziko kwenye mkakati wa taifa wa kukuza na kuendeleza ujuzi, ikiwemo TEHAMA ni mojawapo. Kwa hiyo katika sekta zile sita hakuna sekta ambayo haitumii TEHAMA. Sekta zote zinatumia TEHAMA. TEHAMA ni ujuzi mtambuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuiangalia sekta ya TEHAMA kwa jicho la pembeni ili kuweza kuhakikisha kwamba ujuzi unaohitajika kwenye sekta zote kuhusu TEHAMA basi inakuwa inapewa kipaumbele.